Waandishi wa habari mkoani Geita wametakiwa kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia maadili na weledi wa taaluma yao ili kuimarisha umoja na mshikamano na kutanguliza mbele maslahi ya taifa. Wito huu umetolewa na mwanasheria kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita, Bi Sala Mwakalonge, baada ya kutangaza majina ya uongozi mpya wa chama cha waandishi wa habari mkoani Geita utakaohudumu kwa kipindi cha miaka 5 toka 2020 hadi 2025, ambao yeye alikuwa msimamizi mkuu wa uchaguzi huo uliofanyika katika ukumbi wa mikutano wa ofisi za zamani za halmashauri ya wilaya Geita.
Haya, mimi naomba niwatakie kila la heri viongozi wote mliochaguliwa leo. Ninawasihi mkafanye kazi yenu kwa weledi na kutumia skills zenu za wanahabari kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni za nchi. Maana nyinyi wanahabari kama mnavyojijua pia ni kioo cha jamii. Hivyo ninaomba, ninawasihi mkafanye kazi kwa weledi mkubwa na waadili na maadili na uadilifu mkubwa kwa ajili ya kuleta maendeleo katika mkoa wetu na nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla.
Kabla ya kutoa wito huo, Bi Sala Mwakalonge akatangaza majina ya viongozi wa chama cha waandishi wa habari waliochaguliwa na mkutano mkuu wa uchaguzi wa chama hicho baada ya uongozi wa muda uliokuwepo.
Mwenyekiti wa Geita Press Club aliyechaguliwa ni ndugu Renatus Bahati D Masuguliko. Nafasi ya katibu mkuu mtendaji aliyechaguliwa ni ndugu Novatus Gerard Yalu, na nafasi ya mweka hazina mkuu aliyechaguliwa ni ndugu Edita Edward Mtela.
Baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoani Geita, Bwana Renatus Masuguriko naye alikuwa na haya kusema.
Pia napenda kumshukuru msimamizi wa uchaguzi Sara Mwangone kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa ambaye ni mwanasheria kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kusimamia uchaguzi wetu ambao umeendeshwa kwa kuzingatia taratibu. Mimi napenda kusema kwamba ni mapema mno kusema lolote lile, lakini nasema kwamba sisi tuliochaguliwa kwa pamoja ndio tunakaotegemewa kuwa dira ya GPC. Tulichopewa ni ahadi. Sasa hivi tumepewa mzigo mkubwa ambao lazima tuwatumikie. Tusiwe viongozi watawala, badala yake tuwe watumikiaji.
Viongozi wengine waliochaguliwa katika uchaguzi huo ni Victor Barrett ambaye amekuwa makamu mwenyekiti, Novatus Lialio amekuwa katibu mkuu mtendaji, Ernest Magashi naibu katibu mkuu mtendaji, Edita Edward amekuwa mweka hazina, Restuta Mazingi amekuwa mweka hazina msaidizi, na wajumbe wa kamati ya utendaji ni pamoja na Mariko Kanani, Yohana Bukombe na Elankunda Gadi.